Kunako michuano ya kimataifa Tanzania tulikuwa na wawakilishi wa nne wakati msimu huu unaanza, Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate, lakini mpaka sasa tumebakiwa na wawakilishi wawili. Liweke hilo kando. Mmoja wa wawakilishi ambao hivi karibuni wametoka kuangusha mchezo pale Misri dhidi ya Future ni Singida Fountain Gate. Leo nimepata bahati ya kukutana na rais wa Singida Fountain Gate, Japhet Makau, zungumza nao kwa kupata kile ambacho anaweza kutueleza kwenye maswali ya Watanzania wengi ambao wanauliza wamepokeaje kama uongozi baada ya kuangushwa kwenye michuano ya kimataifa, uwekezaji wao umekuwa mkubwa, wanajiona wapi msimu huu na vingi ambavyo unatamani kufahamu. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV na hii ni exclusive interview na rais wa Singida Fountain Gate, the Big Stars, Japhet Makau. Mpenja TV tunadhaminiwa na Vunja Bei, pasina kuwasahau pia Chimwene Safari, wataalamu wa safari za ardhini kutoka Dar kwenda Mbeya na Mbeya kuja Dar es Salaam. Karibu sana tuzungumze na rais. Mheshimiwa Aliako.
Salama bwana, bara shughuli.
Salama, tuko sawa?
Safi kabisa.
Mihangaiko?
Tupo tunapambana.
Sawa bwana, pole sana nimekushtua shtua, tumekuwa kwenye event pale, lakini nafikiri kila kitu kaenda sawa.
Nashukuru kila kitu kiko sawa. Ndio.
Mheshimiwa, wana michezo wanatamani kufahamu, mlikuwa kwenye michuano ya kimataifa kama washiriki, lakini sivyo bahati mmetoka kwenye michuano hiyo. Uongozi wa Singida Big Stars ambao unaongozwa na wewe, kwanza hii mmeipokeaje?
Kwanza niseme ni kweli kama unavyosema, Singida Fountain Gate msimu huu kutokana na kushika nafasi ya 4 kwenye ligi tulipata nafasi ya kucheza Confederation Cup. Na kwenye raundi ya kwanza awali kabisa tulicheza na JKU tukafanikiwa kuwatoa, na mechi ya pili tulicheza na Future ya Egypt, na kama unavyofahamu matokeo ya nyumbani tulishinda goli 1-0, na tulipokwenda mechi ya marudiano kwao tulitolewa kwa jumla ya magoli 4-2. Kwa kweli tumejisikia vibaya sana, hasa baada ya kuwa tulipokwenda, baada ya kuwa wametufunga na sisi tukaweza kusawazisha, mpaka half time tulikuwa kwenye nafasi kubwa sana ya sisi qualify, kwa sababu walikuwa wanatakiwa kutufunga sio chini ya goli 2 ili waweze kuqualify. Kwa hiyo sisi kama viongozi hatukuridhika na matokeo yale, tumeumia sana kama ambavyo Watanzania wengi ambao wameumia. Lakini that's football, huo ni mpira. Kwa hiyo tumekubali, tumerudi, tunarudi kujipanga kwa ajili ya msimu ujao ili mwakani tena tuende kwenye mashindano haya.
Uwekezaji mliofanya ni mkubwa sana ukiangalia kwa quality ya wachezaji ambao mmewakusanya kwenye kikosi chenu, kwa ubora wa wachezaji mliokuwa nao na nyie kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, hii haijawaumiza kiasi cha kuona mmeingia hasara kubwa kwenye kutengeneza timu, kile ambacho mlikuwa mnakitaka kitokee hakijatokea?
Ni kweli imetuumiza kwa sababu malengo yetu yalikuwa ni kucheza angalau group stage, ndio ilikuwa plani yetu. Na ukiangalia quality of the players ambao tumewaemploy, tumewaleta kwenye timu yetu, ni quality ya players ambao wanatakiwa kwenda kucheza kwenye level kama hizo. Lakini wakati unapanga na mwenzio naye anapanga, lazima ukubaliane na matokeo yote. Kwa hiyo tumerudi nyuma, tunajipanga tena kwa sababu tumeshaonja utamu wa mashindano ya kimataifa, basi tunataka mwakani tena tushiriki. Kwa hiyo tumerudi kwenye ligi kupambana ili kuhakikisha tunapata nafasi za juu ili tuweze kuhakikisha tunashiriki katika msimu ujao.
Kwa idadi ya wachezaji mliokuwa nao kwenye kikosi chenu na quality iliyokuwepo, tutegemee msimu unaofuata kama mtafanikiwa kumaliza nafasi za juu kama msimu uliokwisha, mkiingia michuano ya kimataifa kuongeza tena jopo la wachezaji bora, na bado pia mna nia ya kutaka michuano ya kimataifa?
That's the plan. Mwaka sisi malengo yetu msimu huu yalikuwa ya kwanza, lazima tuhakikishe kwamba tunaingia group stage kwenye international tournament. Kwa bahati mbaya hatukufanikiwa, lakini ya pili ni kuhakikisha tunamaliza a minimum of top 3. Mwaka jana tulikuwa top 4, lakini sasa tunataka a minimum of top 3, yani ndio lengo letu. Kwa hiyo ili tukiweza kufanikiwa kuwa kwenye top 3, maana yake katika msimu ujao tunaenda tena kwenye mashindano ya kimataifa. Kama nilivyosema, tumeonja ladha ya mashindano ya kimataifa msimu huu na tunaona kwamba kuna haja ya sisi tena kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumejiandaa hivyo na tunaamini inshallah, kwa timu tulionayo, uwekezaji tulioweka, tunaamini tuna uwezo wa kwenda kwenye tournament ya kimataifa katika msimu ujao.
Kuna taarifa kuhusu kocha wa Singida Fountain Gate. Kwanza utaratibu wa kumpata mwalimu mpya ukoje na mchakato mzima unakwendaje?
Tumeendelea na mchakato. Baada ya kocha Ernest kuondoka, tumeanza immediately mchakato na kulikuwa na majina kadhaa ambayo tunaangalia.
Tumeendelea kuya screen mpaka kupata mtu ambaye tunaona ni mtu sahihi kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo soon tutawajulisha kocha sahihi, kocha mwenye uzoefu mkubwa, kocha anayefanana na uwekezaji tulioweka ndani ya Singida Fountain Gate. Mtamuona.
Mpaka sasa yako kama majina mangapi hivi kwenye list ambayo mnayo?
Tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa. Uwe wavumilivu kidogo. Tuko kwenye hatua ya mwisho na naamini mambo yatakuwa mazuri soon. Yeah.
Kocha aliondoka, wewe ndo mtu sahihi unaweza kutueleza hili kwa uzuri zaidi. Kuna baadhi ya maneno alikuwa anazungumza na kueleza wanamichezo kwamba kwenye timu kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo yeye alikuwa havipendi. Mfano wa vitu ambavyo alizungumza nikimnukuu ni kama kupangiwa kikosi na uongozi. Kama hii nafasi Watanzania wanatamani kusikia kutoka kwako, hili la ukweli kiasi gani na ni kwa kiasi gani uongozi wa Singida haukuwa kwenye nafasi ya kufanya jambo ambalo kama kocha huyu amelieleza?
Yeah, nadhani this is the first time tuna respond kwenye hiyo. Tuliamua kuwa quiet kwa sababu ya professionalism. Hakuna kiongozi ambaye alimpangia wachezaji. Lakini kama utaratibu wowote ulivyo, baada ya mechi mnakaa kufanya evaluation. Performance ilikuwaje, weaknesses zilikuwa wapi, maeneo gani ya kuimprove. Na sisi kama viongozi tulikuwa tunawajibika kumuuliza kocha, yes, tumemfunga Future, lakini je, tunaridhika na kile kiwango? Je, kwa kiwango kile cha goli moja tusingeweza kufunga zaidi? Sisi kama viongozi ni wajibu wetu. Kwa hiyo tulimuuliza, tukataka kujua. Kwa hiyo hayo mambo mengine hayakuwa serious sana, hayakuwa kama ambavyo ameelezwa, lakini kikubwa ni kwamba tulikuwa tunajaribu kuwaambia kwamba kwa nini hatuwezi kufanya zaidi ya kile tulichokifanya? That's the job of our management, the job of the owners. Yani haiwezekani kwamba tukimpa kocha timu basi hata kumuuliza tusimuulize, tutakuwa watu wa ajabu sana. Kwa hiyo hicho ndio ni yeye kadefine tofauti na kila mtu ana mapokeo yake. Kwa hiyo tumeheshimu maamuzi yake na sisi tunaendelea mbele.
Singida mwanzo ilikuwa inafahamika kama Singida Big Stars. Umeinunua sasa iko chini ya umiliki wako, ikifahamika kama Singida Gate, lakini kuna baadhi ya michezo tunaona bado inaandikwa Singida Big Stars. Na hapo awali kwa mara ya kwanza ulivyotangaziwa kwamba Singida imeuzwa chini ya mikono yako wewe, tulifahamishwa jina ni Singida Fountain Gate. Bado kuna mkanganyiko hapa. Wako wanasema hamjasajili lile jina na bado mnaitwa Singida Big Stars, na wako ambao wanaamini nyinyi mnaitwa Singida Big Stars. Tuweke sawa hapa, ukweli ni upi?
Nadhani kama ambavyo tulitangaza tulipokutana na media day one ni kwamba yes, Singida tumenunua Singida na mimi namiliki taasisi ya Fountain Gate. Kwa hiyo taasisi ya Fountain Gate ndio ilinunua Singida, na kwa mantiki hiyo tukakubaliana kuhakikisha kwamba jina tunalibadilisha linakuwa Singida, na taratibu zote zimekamilika na timu yetu imekwisha sajiliwa, inaitwa Singida Fountain Gate Football Club na slogan yetu ni The Big Stars. Kwa hiyo The Big Stars ni slogan yetu ndani ya Fountain Gate Football Club. Taratibu zimekamilika, BMT wameshatoa kibali, tumesha submit TFF. Nafikiri ni mchakato tu wa kubadilisha. Unajua, kwa mfano kwa michezo ya kimataifa, wakati jina lile mbingwa alienda alikuwa ameenda Singida Big Stars. Mchakato wa kubadilisha unachukua muda, lakini TFF vile vile tumesha submit. Naamini within a very short time wanaweza wakafanya hayo mabadiliko na tukawa na Singida Fountain Gate ikaanza kusomeka. Lakini mimi naamini sasa hivi ni mchakato tu, kwa sababu kila kitu kimekamilika, submission imeshafanyika na tunasubiri tu mchakato ukamilike, basi tuanze kutumia officially Singida Fountain Gate.
Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa wakati wako. Haikuwa rahisi lakini imewezekana. Umenijibu kile ambacho nilikuwa nataka kufahamu. Nafikiri hata wana michezo pia kupitia Mpenja TV watakuwa wametoka na ukakasi sasa, wanafahamu kila kinachoendelea.
Nashukuru sana, asante. Karibuni tena.
Asante. Msimu huu bingwa mnautaka?
Ndio top 3 maana yake kuwa mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu, ndio maana yake.
Kwa challenges za Simba na Yanga unazoziona Azam FC mnaweza kupenetrate pale?
Angalia quality ya wachezaji wa Singida.
Yeah, kubwa.
Ni kubwa kwa hiyo tunaweza kuwa mabingwa. Tuna nafasi. Tarehe 8 tukutane Singida, ukaangalia nini tunaenda kufanya.
Yeah, tarehe 8 kwa mna mchezo. Walau kidogo cha kugusia hapo. Mnakwenda kukutana na Simba pale Singida kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Mmetoka kwenye maumivu makubwa Misri, mnakuja nyumbani kucheza dhidi ya mnyama. Mnajiona alama tatu zikipatikana kwenye mchezo huu?
Tunaanza kesho na Mtibwa pale Manungu. Baada ya kutoka Manungu tunaenda kucheza na Simba. Timu iko vizuri, vijana wana ari kubwa na inshallah naamini point 3 za Mtibwa na vile vile za Simba tunakwenda kuzichukua.
Mnyama atakaa.
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Tuko tayari kwa vita.
Sawa, nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Mwanamichezo huyo ni Japhet Makau, rais wa Singida Fountain Gate, the Big Stars, na sasa hivi hiyo ni slogan kwa namna ambavyo ametueleza. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nafikiri sasa mpaka hivi tunavyotamatisha utakuwa umeelewa kile ambacho tumezungumza kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Asante na kwaheri.